Surveyor should be paid by government since the land is not being sold. Sasa wafuasi, stakeholders wa Land Surveying Civic Education class, kuna ile video nilitengeneza nikasema that ikifika mambo ya subdivision, the wakati unanunua shamba, the first process ya land subdivision inafaa kusetoliwa na mwenyewe. Sasa kutoka land transfer, hapo ndipo mnunuzi anachukulia, analipa stamp duty na ana proceed. Sasa hapa mfuasi alikuja akakuja akasema that surveyors wanafaa kulipwa na serikali. Hakuna kitu kama hiyo. Ujue, let's say kama Nairobi County iko na block 1, block 2 na block 3 na block 4. The government kazi yake ni tu kuensure that ile block 1, block 2, block 3, block 4 ziko na title deed zao. Sasa after imeconfirm hivyo, nyinyi mkitaka kugawa zaidi, mkugawa zaidi, si requirement ya serikali sasa kukuja, ni nyinyi already the government in the ime provide the initial ownership, the mother title ya ile block mzima. As long as the ime document na ime register ile parcel, wewe mkitaka kugawanisha na brother yako, ni jukumu yenyu msettle that fee, mrudi kwa registry, mlipe, na lazima mlipe their official charges zenye by the time unalipishwa surveyor, their facilitation charges, all those charges lazima nini, pia their vitu kama fuel allowance after umelipa surveyor wako ili aweze kuwajibika ili title deed produciwe. So in that being said, sasa hapa stakeholder alikuja akasema surveyor wanafaa surveyor hafai kuitisha pesa yote, government surveyor ni yeye anafaa kukutolesha title deed. Let me tell you, government surveyors ni wadogo sana na kazi yao ni kuensure documents za registry records zinaupdateiwa, kwa sababu Nairobi tulikuwa na block 1. Tukiwa na block 1 kuna surveyor wanne wanagawa shamba 5 acres 5 acres. Sasa hizi 5 acres wametoa plots za 50 by 100. So government surveyor kazi yao ni kuensure that ile mutation ikikuja wana ensure iko approved so that by the time records kwa government zinaenda zinakuwa registered na wana update registry index map. Hiyo ndio kazi yao. Lakini kuja kukukatia shamba yako, kukupea title deed, hiyo si kazi yao, lazima wewe ugharamike. Again, kwa Land Survey Civic Education tujue hivi, it is very rare for government surveyor kukuja. Government surveyor akikuja kwa shamba yako unamlipa kama private surveyor. Government surveyor akikuja kwa shamba yako anakuja in private capacity. It is very rare occasions that government surveyor akikuja kugawa shamba yako unamlipa kama kawaida. Hiyo inaitangwa PJ, private job. Hiyo ni private job, amekuja find private hours akakuja kugawa shamba yako. Again, kwa Land Survey Civic Education class lazima tujue hivi, government surveyor it is very rare akuja kwa shamba yako na halipwi. The only time anakuja hivyo ni wakati anakuja kupeana namba. Hiyo inaitwa adjudication na settlement. You get me? Hiyo ndio wakati government surveyor anakujanga kama government surveyor. Government surveyor wakati mwingine anakujanga kwake ni kama amesamoniwa na the district surveyor. District surveyor amesamoniwa na koti, maybe a make report ya ground. Sasa atabidi amelipa surveyor wake, amemtuma ground akuje ili achukue measurements ili aandike report. Again, the other time that a government surveyor comes ni wakati the cadastral maps na ground haziambatani. Unakuta maybe title deed yako inasema 3 acres lakini kwa ground ni 5 acres. Sasa that needs to be confirmed na atakuja kama ground assessment officer. So that is civic education. Government surveyor akikuja kwa shamba yako unamlipa kama kawaida. Private surveyor na government surveyor akikuja kugawa shamba yako unalipa kama kawaida. Na huwezi sema alipe na serikali juu anapewa mshahara ya serikali. Serikali hata in the coastal province hawana jukumu ya kusettle, ya kukulipia surveyor ama kukupea title deed, hawana.